Asante sana David Muthoka kwa makala hayo. Asante. Mvutano baina ya chuo kikuu cha Kenyatta na hospitali ya rufaa ya Kenyatta kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi cha takriban ekari 200 umechukua mkondo tofauti baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema kwamba atastaafu na wale wanaopinga miradi ya serikali. Chuo cha Kenyatta kilikuwa kinapinga ujenzi wa makao ya shirika la afya duniani WHO katika kipande cha ardhi wanachosema kuwa wanakimiliki, wakidai walikuwa na mipango ya kujenga kituo cha utafiti cha wanafunzi wa chuo hicho. Kulingana na naibu chansela wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina, kipande hicho cha ardhi kimechukuliwa na hospitali ya rufaa ya Kenyatta kinyume na mapendeleo yao. Ila sasa Rais Uhuru Kenyatta akikizindua rasmi ujenzi wa makao ya shirika la afya duniani WHO amesema ardhi yote inamilikiwa na serikali na yule anayepinga mradi huo basi siku zake zimehesabiwa.
But it is very sad also that we also have a few of us who are learned, but unfortunately lack wisdom and behave like very ignorant people who have never even entered a classroom door. And I'm sorry to say this, but it is true. Huh? And for their sake, because they're in the minority, the majority appreciate. But for their sake, let me, wacha ni elaborate, waelewe. Yeah? Property, whether ni State House ambapo naishi for the next few weeks. Eh? Ama university kama hii, ama hospitali kama hii, ama shamba kama hii. This is the property of the Kenyan people held in trust by the government of Kenya. Sijui kama tunaelewa. Do you understand me? Yeah? And this is why we try and adopt a whole of government approach. When you do projects, when you do things, you look at things globally. Yeah? In order for us to be able to move a country forward. We don't operate in silos. Kila mtu anashikilia ni kama ni yake. Hajui siku zake, hata kama zangu zimehesabiwa, hata zake zimehesabiwa. Eh? Unaona? Utaenda uache wengine waendelee. Ama ni namna gani? Yes? But there are some people who just don't seem to get it. Unaona kama ni mali yako, sio yako, ni ya umma. Na mali ya umma you're just a caretaker. That is all you are, a caretaker.
Tukiachana na hayo ni kuwa makumi ya mamia ya wapiga kura katika eneo la Kangemi wamejitokeza kwa wingi katika uwanja.